Ujue kwamba Jose John, Tabora United wamewekewa dau kubwa sana kama wataweza kuifunga Simba Sports Club. Lakini vile vile licha tu ya dau hilo, wameahidiwa vitu vingi sana kama katika mchezo huo wataweza kushinda na kuweza kuchukua alama tatu muhimu. Kwa hiyo moja kwa moja utaona ni mchezo mgumu kiasi gani, kwa sababu Tabora United tunafahamu kwamba katika msimu huu wako vizuri, lakini vile vile tunafahamu kwamba katika dirisha dogo la usajili wamefanya sajili nzuri kwelikweli na wamechukua wachezaji ambao ni wazuri na ambao watakuja kuleta matunda katika timu hiyo ya Tabora United. Lakini licha ya hayo yote hapo tunaizungumzia Tabora United, tuizungumzie sasa na Simba Sports Club na wenyewe. Je, mchezo huu wataupokeaje? Tunafahamu ubora wa mnyama, tunafahamu yeye sasa hivi ndio anawakilisha nchi katika mashindano ya CAF akiwa katika hatua ya robo finali, lakini vile vile tunafahamu kwamba juhudi za wachezaji wake, ubora wa wachezaji wake, lakini vile vile falsafa ambazo wanazitumia za kocha Fadlu Davids. Tabora United wako vizuri, Tabora United ni bora, lakini vile vile wamewekewa dau hili ili wazidi kuonyesha ubora zaidi. Lakini Simba Sports Club yeye ni bora zaidi ya bora kuliko Tabora United, na mchezo huu utakuwa ni mchezo ambao una kashikashi nyingi na itakuwa ni mchezo ambao ni mgumu tofauti watu wanavyofikiria. Tunaona kwamba Young Africans waliweza kuchezea mabao ya kutosha walivyocheza na Tabora United, na ukiangalia pia Azam na yeye aliweza kuchezea dhidi ya Tabora United. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kwamba Tabora United si timu ya kubeza, si timu ndogo, lakini vile vile bado wanaona kwamba wenyewe bado wako chini, hawawezi kuifikia Simba Sports Club. Simba Sports Club itabaki kuwa timu kubwa na itabaki kuwa timu ambayo ina uwezo mkubwa. Ndio maana sasa uongozi ukaona uweke hela ambayo ile hela itawafanya wachezaji kuweza kucheza kwa nguvu zaidi, lakini vile kuweza kuwapa hamasa ya kuweza kutafuta matokeo na kuweza kucheza vizuri na kuweza kuifunga Simba Sports Club. Kwa hiyo Jose Jeyara, mchezo huu utakuwa ni mchezo mkali sana, lakini vile vile itakuwa ni mchezo ambao wa kuvutia kweli kweli. Kila timu itakuwa inahitaji kuweza kupata alama tatu muhimu, na mpaka sasa hivi tukiweza kuangalia katika msimamo wa ligi, Young Africans ameweza kumaliza dhidi ya Kagera Sugar na ameweza kupanda na alama tatu na yupo kileleni sasa hivi. Kwa hiyo lazima Simba Sports Club na yeye atahitaji kuweza kumpindua tena Young Africans ashuke chini yeye aweze kupanda. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa anahitaji alama tatu muhimu, haswa haswa Simba Sports Club. Lakini uhakika wa alama tatu muhimu zipo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kutokana na ubora, kutokana na wachezaji wake walivyokuwa vizuri, walivyokuwa na mwendelezo mzuri, yani wako vizuri kiukweli. Kwa hiyo moja kwa moja tuweze kutazama sasa Jose Jeyara, tuweze kutazama kwamba ubora wa vikosi hivi viwili, Simba Sports Club pamoja na Tabora United, lakini vivyo tuweze kutazama madhaifu ya vikosi hivi vyote viwili, Tabora United pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Moja kwa moja tukiweza kuangalia ubora wa wekundu wa Msimbazi, tunaona sasa hivi wako bora sana katika eneo la ushambuliaji. Tukimtazama Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye yuko kasi kweli kweli na ni mchezaji ambaye ana magoli mengi na huenda akawa MVP wa ligi ya NBC Premier League. Haijajulikana itakuwa vipi, lakini tunafahamu kwamba Ahoua yuko vizuri na ana mwendelezo mzuri sana katika michezo hii, lakini sio hii tu, hata ya kombe huko la shirikisho, mashindano ya CAF tumeona yuko vizuri sana. Kwa hiyo katika eneo la ushambuliaji Simba Sports Club wanajitahidi na wako vizuri zaidi, lakini vile vile katika eneo la mabeki japokuwa kuna mwanya huwa wanaacha hapa na pale, lakini si sana, lakini katika eneo la katikati ndo eneo ambalo Simba Sports Club huwa wanajichanganya na kuweza kusababisha kupoteza baadhi ya michezo au kuweza kuwafanya wapinzani kuweza kupata goli, yani kuweza kufungwa. Kwa hiyo Simba Sports Club tukianza kwenye ubora, yuko ni bora sana katika eneo la ushambuliaji, yuko bora sana, lakini vile katika upande wa mabeki zake wako vizuri, lakini eneo la katikati Simba kuna wakati wanakuwa wanajichanganya sana, na hata kutazama baadhi ya michezo anakuwa anapoteza kizembe au unakuta anatoka draw wakati mchezo ulikuwa inabidi ashinde, kutokana na watu ambao wanakuwa wako katikati. Ukiangalia Che Malone jinsi anavyocheza, yani moja kwa moja unaona kwamba kuna madhaifu hapa katika eneo la katikati, na hii inawasababisha mara nyingi kuweza kupoteza baadhi ya michezo au kuweza kutoka draw au kuweza kupata matokeo madogo, lakini walikuwa na uwezo kupata matokeo makubwa zaidi. Na moja kwa moja tukitazama pia na ubora wa Tabora United, Tunafahamu Tabora United wamesajili wachezaji wazuri, lakini vile vile kocha wao sasa hivi ni kocha mzuri, na ukitazama eneo la ushambuliaji wako bora kweli kweli, ukitazama eneo la katikati wako bora pamoja na eneo la mabeki. Kwa hiyo ni timu ambayo inaonekana kuja kwa kasi zaidi, na huenda tukapata kuona hapo baadaye na yenyewe inaanza kugusa katika nafasi zile ambazo alikuwa anagusa Azam, nafasi ya tatu, nafasi ya nne, kutokana na jinsi inavyokuja. Lakini vile vile ukitazama mpaka sasa hivi ni nafasi ya tano. Kwa hiyo utaona kwamba iko bora kiasi gani na wanacheza vizuri na wana wachezaji ambao wana quality, wachezaji ambao wanaleta ushindani katika mechi.